Rais wa Marekani alipoingia madarakani, Donald Trump aliwaahidi wananchi kwamba atafanya the biggest mass deportation in American history. Hapo alisema kwamba atakuwa ni rais wa kwanza kurudisha watu wengi sana makwao, huku akidai baadhi ya watu ambao wanaoishi hapa Marekani wameingia kwenye njia za vichochoroni na hivyo wametumia njia za magendo kuingia hapa Marekani, na hivyo wanasababisha uhalifu mwingi sana na kucreate magenge ya mauaji na kuzifanya community za hapa Marekani kutokuwa salama, na hivyo atahakikisha amerudisha watu kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo na Waafrika kuondoka makwao. Na hii inatuambia nini au inatufunza nini sisi ambao tuna ndugu ambao tumeacha Afrika, ambao wana kesi zao wanasubiri kuja hapa Marekani kuishi au kutafuta maisha kama sisi tunavyotafuta? Mimi nafikiri swala hili ni ngumu sana, na ndugu zetu ambao wana makesi itabidi wasubiri huyu mwamba aondoke madarakani, maana atazuia namba ya watu kuingia hapa, ataishusha, na hata hivyo kuna uwezekano wa yeye kutokuruhusu watu kabisa kuingia hapa Marekani kabisa, kutokana na process yeye anayofocus nayo ni kuhakikisha wale wahalifu ambao wapo hapa Marekani wameondoka kwenye nchi hii na wameiacha hii nchi salama, na huku akichunguza wale wengine ambao wanaweza wakahusishwa na makesi mbalimbali leo au kesho, wahakikishe warudishwe kwao. Kwa hiyo yeye anachofocus nacho ni kuhakikisha watu wameondoka, sio kuhakikisha watu wameingia hapa. Na hivyo wewe kama una kesi itabidi usubiri sana, na kama umeshaingia hapa Marekani una bahati yako, maana utawala wake ni mtata, na hata hivyo hapendaji wakimbizi kutoka maeneo ya Afrika wapi na hata maeneo mengine. Ni mbaguzi kidogo wa chini chini, anakuambia anakupenda huko hakupendi. Hivyo ndivyo alivyo, kwa sababu mambo ambayo ameahidi wananchi hapa Marekani hayafanyi, na yeye fokasi yake sana inaangalia tu kuhakikisha ametoa watu ambao hapa Marekani, na hivyo anatumia mpaka ndege za kivita kuhakikisha watu wanaondoka. Ukiwa na kesi ndogo unaondoshwa. Sasa wale ambao wanaosubiri safari itabidi msubiri sana, maana nimesikia kwamba kuna ndege ambazo zinarudishwa, na hata hivyo kesi za kuleta hapa Marekani, hii misaada ya kuhakikisha wanapokea watu, kampuni zinafungwa. Kwa hiyo ndugu zetu ambao mpo Afrika, poleni sana, na inaweza ikawachukua miaka na miaka kuingia hapa Marekani. Sio mimi ambaye nimefanya hayo, ni rais ambaye yupo madarakani Donald Trump. Kila mtu anaona kinachoendelea, na hivyo mambo yatakuwa yamebana kadri siku zinavyoenda. Hii ni CVC Production pamoja na mimi hapa Hussein Kubwa, napatikana Marekani. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili klipu kama hizi zikufikie pale unapoishi.